RUVUMA Queens ya mjini Songea imeshindwa kutamba leo katika uwanja wake wa nyumbani, wakilazimishwa suluhu na Alliance Girls waliosafiri kutoka jijini Mwanza. Mchezo huu haukuwa na ubora ule ambao tuliuona kwenye mchezo wa kwanza, lakini yote kwa yote wamegawana alama moja katika mchezo huu wa ligi ya wanawake Tanzania. Kukamilika kwa dakika 90, RUVUMA TV Online imepata fursa ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili kutaka kujua maoni yao kuhusiana na mchezo huu. Huyu ni kocha mwenyeji anaitwa Mohamed Mwamba Dibia.
Hali ya mchezo kwa kweli ulikuwa mzuri kwanza. Alafu sisi leo kidogo vijana wetu hawakuwa vizuri kwa asilimia kubwa, kwa sababu hawakuweza kutimiza majukumu yao katika nafasi ambazo waweza kuwa wanacheza. Kwa maana kwamba wenzetu wamecheza vizuri, kwa maana kwamba walikuwa wanakimbia, wanakimbia, wanatengeneza nafasi, na sisi tumetengeneza nafasi, lakini bahati mbaya tuweze kuzitumia. Mawasiliano kati ya wamaliziaji na hapa viungo katikati hayakuwa mazuri.
Una lipi la kuambia sasa wa mashabiki wa RUVUMA Queens?
Mashabiki wa RUVUMA Queens wasio na wasiwasi. Huu ni mpira, mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa. Sasa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ingawaje tuko nyumbani kwa kupata pointi hii moja. Ingawaje hayakuwa matarajio yetu.
Kwa upande wa kocha wa Alliance Girls Ezekiel, yeye anasema walijua wanakutana na timu ya namna gani.
Mchezo wa leo mimi kwangu binafsi naona kama nimewin. Kwa sababu unapocheza away ukikutana na timu ambayo kidogo ina wachezaji wenye experience kama wa Ruvuma, unakuja kwa tahadhari, na mbinu zangu naona kwa 90% zimefaulu. Kwa sababu nilitegemea kwamba nisiposhinda nisifungwe. Na baada ya kuwa nimesikushinda nisikufungwa, basi nimepata bahati, nimepata pointi 1 na Iringa nipata pointi 3, narudi Mwanza kujiandaa. Nikitoka kanda hii nina pointi 4. Tunarudi Mwanza kucheza na Yanga.
Kuelekea mchezo huo unautazama vipi dhidi ya Yanga?
Nikiwa Nyamagana ni nyumbani, 90% huwa napata matokeo. Kwa sababu ni uwanja ambao nimeuzoea na kufanyia mazoezi. Hata hivi vijana wangu hawajacheza mpira ambao naujua kwa sababu ya aina ya uwanja. Tunalazimika kucheza mipira ya juu wakati sisi tunacheza mpira wa chini. Lakini vyovyote vile ilivyo, Yanga ni timu nzuri, lakini najua ni jinsi gani nitacheza nikiwa nyumbani. Hapa nilikuwa nacheza mechi ya away. Kama uliangalia, nilikuwa nacheza chini zaidi nikipeleka mashambulizi ya kushtukiza.
RUVUMA TV Online, asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa kwetu. Tufuate Facebook kwa jina hilo hilo la RUVUMA TV, Instagram tunatumia jina la RUVUMA TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Baki hapo, usisahau kulike na kusubscribe.